Hayo yameelezwa na Kamishna wa Kazi, Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji, Ndugu Fatma Iddi Ali wakati alipokutana na maafisa rasilimali watu wa mahoteli, kikao kilichofanyika katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kaskazini zilizopo Mkokotoni, mkoa wa Kaskazini Unguja. Kamishna huyo amesema kama kutakuwa na maoni na mapendekezo katika utekelezaji wa sheria za nchi baina ya mwajiri na mwajiriwa katika masuala mazima ya utekelezaji wa majukumu yao ya kazi, kuyafikisha maoni hayo na mapendekezo hayo sehemu husika kwa lengo la kutambuliwa rasmi.
Waajiri wenu waweze kufikisha maoni na mapendekezo yao ZANEMA, lakini vile vile kwa upande wa wafanyakazi na wao wafikishe maoni na mapendekezo yao kwenye vyama vyao vya wafanyakazi, ili bodi ya kuhusiana na masuala ya kazi itakapokuja kupokea sasa rasimu za mapendekezo, basi yale ambayo maoni yetu ambayo tulikuwa tumeyatoa yawe yameingizwa na yaweze kufanyiwa kazi kama ilivyo matarajio yenu.
Pia kamishna amewahakikishia maafisa hao kushughulika na waajiri wote ambao watakaidi maagizo ya serikali.
Lakini kama yupo, yani iko taasisi ambayo pengine kumekuwa na resistance kwenye management, naombeni mimi hapa hapa nizipate hizo taasisi, hizo taarifa, na wiki inayokuja kuanzia Monday mpaka Friday mimi nitazita taasisi na au general manager wao au the full team za management, kwa sababu wengine vile vile hakuna haja ya kuwapotezea muda baadhi ya wawekezaji ambao wameonesha interest moja kwa moja kuisupport serikali yetu. Kwa nini tuwasumbue?
Tumekuja kikao cha kukutana na kamishna, lengo kubwa kama nilivyosema mwanzo, kuweza kutoa ufafanuzi zaidi na kuangalia namna ya utekelezaji wa azimio la sakula la pamoja ambao waliotoa na ambao akaja kusisitiza Mheshimiwa waziri. Kimsingi ni kwamba tumepata uelewa zaidi na kuweza kufahamu lengo la serikali, na sisi kama wawakilishi wa taasisi ambazo tunafanya kazi, utekelezaji unafanyika na tutaendelea kuzidisha ili uweze kufanyika zaidi ili kwa ajili ya kuweza kusaidia mazingira ya kazi ambayo tulikuwa nayo. Kwa hiyo tunashukuru.
Nimepokea maelezo kama ambavyo tulivyoelezewa kwenye kikao. Nimeyachukua na nitafanyia kazi. Namshukuru kamishna pamoja na